TRA wamejivunja, wamejitoa. Kwa sababu gani? Mzigo wao tuachie sisi. Sisi ndio tutakayemalizana nao. Kitendo cha ulipata matokeo Zanzibar mpaka leo inatuuma. Mpaka leo inafanyaje? Inatuuma. Kwa hiyo nimefurahi sana leo Simba kushinda. Ndio maana mpaka sasa sijaondoka mimi. Tumefurahi sana na sio mimi. Mpaka uongozi wamenipigia simu hapa kina Alikamwe, kina engineer, kina GSM wamesema tunashukuru kama wanakuja hao. Tunawadhalilisha, tunawadhalilisha, nakwambiaje? Tuliwapiga 5. Wakamfukuza si na Manula si nani wakawa na gagagaika. Safari kipigo nacho hapa safari hii watajua.
Hii Simba unaizungumzia Mzee Kadege au Simba gani?
Wataijua Yanga mimi nakwambia. Simba hii ninayokuambia mimi. Yaani Simba hii ndio naitaka sisi. Jamani Yanga bora hivyo. Na ndio maana mnaona Yanga mambo yao makubwa. Kiwanja kinachojengwa na Yanga hapa Afrika utakitafuta. Mimi nakwambieni. Jamani Yanga kubwa.
Wanasema kiwanja cha laptop, kiwanja cha AI.
Kiwanja cha topu leo umepita pale umeona mageda wa China wamejaa pale, wa Jerumani si wa Brazil wamejaa pale wote, kila mtu analeta mchoro wake. Tunataka tujenge kama mfano kiwanja cha Real Madrid, mwingine kwa Shabani Muniki, mwingine sio cha Flamengo. Yaani nakwambia Yanga ndio kila kitu hivyo katika nchi hii. Jamani Yanga kila kitu kuanzia wachezaji. Chama salikuja Yanga salishindwa. Hamna mkubwa anakumbuka sana tutumuka hapa sasa hivi.
Wewe unadhani kwa nini Yanga hakuonyesha ubora kama anaoonyesha Simba?
Kule hawezi. Kule alimkuta Pacome. Alimkuta wewe atacheza yule Zingeli kwenye moto. Atacheza yule mzee mwenye miaka 65. Mtu ana miaka 65. Nimekwambiaje? Hawa watangao kwa kina babagi hawa. Afu nimemshangaa yule si Duchu, si wanamuita Duchu, naye tena mchezaji bora jamani.
Man of the match.
Na sasa hiyo ni maajabu.
Hujaona bala lake?
Nakwambiaje? Mimi nasema hivi, mimi nimefurahi wewe dadangu. Wewe mwandishi wa habari, mimi nimefurahi.
Umefurahi.
Nimefurahi hawa kuingia nusu finali. Coast na Simba ni mtoto mama mdogo na mama mkubwa. Kwa hiyo Simba ataingia finali. Na Yanga Azamu kama tunakunywa uji.
Yanga na Azam?
Yanga na Azam sikawa tunakunywa uji. Azam sasa hivi wenyewe sio kama watakuja uwanjani. Washajua kwamba watapata kipigo kikubwa. Kwa sababu sisi hatuachi kombe. Yanga jamani inatetea makombe yake. Yanga igombei kombe. Nyinyi mnashindwa kuelewa. Yanga inatetea makombe yake. Kwa hiyo kila kuja mbele safari hii lazima alie. Kila atakaye kuja mbele lazima alie.
Ulimsikia Ahmed Ally anasema mwaka huu lazima kama sio makombe yote lazima mgawane makombe.
Kwanza nakwambiaje? Huyu Alisson Becker huyu mzee kashatafutia balaa.
Steve Barker.
Steve Barker, si Steve Barker, Beka Bekari huyo. Huyo kashatafutia mzee balaa. Wenzao hawakutaka kujua kwenda nusu finali.
Wenzie?
Hawakutaka, viongozi wenzao hawakutaka. Mama yangu mzazi mimi nakwambia.
Wewe.
Mama yangu mzazi, mashabiki wa Simba wenyewe hawakutaka.
Hujamwona tajiri leo mpaka ameibuka na nili kuongea na wachezaji.
Jamani hawakutaka. Nakwambia yule Mediani mwenyewe anajua kibarua chake kitakuwa ndio mwisho. Kipigo atakachopata nimesema kwenye fainali na kombe tunachukua. Sisi hatuachi kombe. Na wewe unaijua Yanga kwenye kombe. Zanzibar lile kombe sio la Ndondo Cup tu. Akajiangusha Chama pale ndio lile penalti ya uongo uongo weka pale, wao akajifaa kuchukua kombe mpaka mke wangu akachukuliwa. Lakini nasemaje safari hii mama yangu we. Na hivi na mumu kali najenga viwanja tunafanyaje sio? Tunataka tununue ndege yetu. Sisi tuna nini? Jamani. Jamani bala, unajua mimi nikwambie mwakani kila bingwa ya mwakani Yanga anapokwenda kila bingwa. Kwa sababu Yanga ndio bingwa wa NBC, sio ya CRDB, sio kombe gani lolote lile. Yanga ndio bingwa. Yote tunakusanya kama kawaida yetu. Tunaweka pale. Mwakani kwenye kila bingwa tunanunua GSM kasema hivi akimaliza kabla hajamaliza uwanja anaanza kununua ndege. Tunaruka moja kwa moja kutoka Tanzania kama Misri Misri, kama Morocco Morocco, kama sio Ghana Ghana. Hakuna kukodi kodi ndege, tumeshagundua tukikodi ndege Simba anatufanyia filigisu, ndio maana tunatolewa kwenye makundi sisi.
Mzee Kadege, mnawasema sana wachezaji wenu mpaka wanaondoka kambini.
Tumeshamsamehe. Tumemsamehe, tumemwambia wewe Diarra umemwona jana. Mimi naambia kila siku Diarra.
Hakuwepo jana, Mwamnyeto namzungumzia.
Mwamnyeto kapteni anarudi, kapteni wa makombe wewe, tumemwambia hiyo bahati mbaya.
Kwa nini mmemsema mpaka anasusa?
Si ndio tulivyo. Yaani si ndio tulivyo bwana. Yanga ni kubwa kuliko mchezaji wowote duniani. Yaani Yanga hata kama anakuja Messi atakuwa chini ya Yanga. Sawa bwana. Hata Diarra mwenyewe alivyofanya kule, alivyosusa kule, anataka clean sheet sijui, naona saisusa kule. Tumemsema vibaya sana, tumemwambia tabia tuitaki. Mwamba clean sheet, wewe unajulikana ni golikipa bora hapa Tanzania na duniani kwa ujumla. Alafu umefanya mambo makubwa. Unasusa nini? Hayo mwisho tumefungwa sasa. Sasa wewe sisi wanachama tumeumia kuliko wewe unavyojua. Watu mpaka mfika kulazwa Temeke, watu wamelazwa Muhimbili kwa ajili yako. Utaua watu. Hii timu imezoea kushinda. Akatuelewa Diarra jana akafanya mambo makubwa Diarra. Nusu uwanja. We watu mpaka pale pale uwanjani kwao pale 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 wale JKT si wanajeshi wale.
Alafu akapewa captain.
We. Yaani nusu uwanja Diarra na kocha yeye, mshambuliaji yeye, kiungo yeye. We bwana Yanga hatari wewe.
Captain yeye.
Kwanza nyewe watufungaje hivyo wakati Diarra jamani yeye. Jamani hivyo watufungaje hao? Wenyewe wanajua kwanza Diarra hakuna kipa kama yule. Wenyewe nilikuwa nasikia kwenye jukwaa leo wanasema Diarra hajawahi kutokea hapa Tanzania. Na Diarra yupo.
Ndio maana unasema Diarra ni mkubwa kuliko Young Africans.
Tumemkanya hilo.
Hiyo tumemkanya kwamba marufuku kujiona wewe mkubwa. Yanga imezaliwa mwaka 1995, wewe umekuja juzi. Na nikwambie kama utaondoka kwa tukikuchukia sisi utaenda kufanya vibaya. Nikamkumbusha nikamwambia kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Bahanuzi, alikwenda kukosa kwenye nusu fainali ya ligi ya mabingwa. Yanga ndio kwenda ligi ya mabingwa, penalti tumepata, Bahanuzi akakosa. Toka siku ile Bahanuzi alima mipunga Ifakara huko. Na sio Bahanuzi tu, wachezaji kibao waliokorofisha Yanga wote walipotea. Kwa hiyo Diarra kusema unataka kuuzwa kwa mabilioni ya fedha, ondoka salama, tukombee kama Mayele. Lakini ukitukorofisha sisi watu wa ajabu, situone hivi. Sasa wewe tunaingia pale Jesamulo, tunakwenda kufanya mambo yetu na wanajeshi wamejaa pale, makomando wamejaa pale. Sisi tunakwenda pale tunafanya mambo yetu na tunawafunga tunavyotaka.
Na mnaondoka.
Itakuja kwa mtu mmoja atusumbua sisi, atusumbue.
MZEE Kadege, hebu tuongee sasa kifootball. Hii Simba sasa hivi wewe unaionaje? Kuanzia ilivyoanza mpaka hivi sasa.
Tuje kwenye football sasa. Dirisha dogo kweli wamejipata. Kama wanataka ukweli, dirisha dogo kweli kweli wamejipata dirisha dogo. Na ndio maana tutumka sasa hivi. Wanasumbua sumbua, wanapata matokeo. Lakini sio zaidi ya Yanga.
Okay.
Hapana. Wewe angalia hivyo, sio zaidi ya Yanga.
Wamejipata lakini
Hivyo nataka nikuulize swali moja tu. Nataka nikuulize swali moja. No, bahati mbaya. Nataka nikuulize swali moja. Hivi zile goli mbili kama wangekuwa wamepata Yanga zile goli mbili, wewe unategemea nini pale? Ha? Zile goli mbili kama ndio wangepata Yanga mpaka off time goli mbili wamepata Yanga. Wewe ulikuwa unategemea nini? Kama sio 5 6 zile zinarudi tena. Jamani, Yanga.